Poa poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, safari ya Arusha mpaka Tabora hapa kwa ajili ya trial. Hebu kwanza tuambie hali ilikuwaje na wewe baada ya kupita umejisikiaje?
Mi kwanza nimshukuru Mungu.
Jina kidogo.
Jina naitwa NICKSON James. Ya natokea Arusha. Ya namshukuru Mungu na nimefanya vizuri. Viongozi wa Tabora wamenichagua kwenye watu wengi. Ya mimi namshukuru Mungu na ilikuwa ni kiu yangu kubwa sana siku moja kupata pa kuanzia au timu kubwa ambayo hata kama ni under 20 au kuendelea hivyo. Nilikuwa ni kiu yangu sana, maana nina ndoto ya kuja kuwakilisha Tanzania kabisa kuwa.
Una siku moja ushawahi kuwaza kwamba unaweza ukafika level gani na pengine mpaka sasa hivi ushafika asilimia ngapi?
Asilimia ambazo mimi naweza nikasema kwanza, sijui hata nijielezeje, maana mpira mimi nimezunguka kwingi, lakini sikuwa na bahati kila ninapoenda. Ukiangalia mimi kwetu ni Bukoba, mimi ni mtu wa Kagera, lakini nimetoka Bukoba nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Ruvu Shooting, nimeenda KMC, nimeenda Africa Lyon. Kwa baadaye kulikuja timu ya Altasola kama nakumbuka mwaka juzi imekuwa, sio mwaka jana, ya Altasola ilipokuja pale ikanikuta niko Temeke pale.
Mwaka juzi.
Nilitamani sana kucheza kwenye timu kama hizo na nikaomba nafasi ya kufanya ta trial. Niliruhusiwa nikafanya trial pale, lakini pia sikubahatika. Nikakaa pale sikukata tamaa, mara Mbuni wakawa wanakuja kucheza kwenye zile ligi daraja la kwanza ya.
Kipindi kile kwa daraja la kwanza la pili.
La kwanza.
La kwanza.
Ya.
Sasa 2020 na ngapi?
2023.
2023.
2022, 23.
Walikuwa championship wale.
Walikuwa championship. Nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 11. Mwezi wa 11 kitu kama hicho. Nilikuwa nafanyia mazoezi pale. Kuna academy iko pale. Inaitwa Maona Academy. Sa wakati Mbuni wanakuja kufanya kujiandaa na mechi zao za championship, wakafika pale wakaangalia tukatukuta tunafanya mazoezi pale, wakaona kipaji changu. Mwezi wa kwanza wakaniita, ndo tiketi yangu ya kwenda Arusha. Ya, nimeenda Arusha nikafanya trial Mbuni. Nikafanya trial nikafanya vizuri, lakini nikapata injury tena ya goti. Nilipopata injury ya goti, namshukuru Mwenyezi Mungu hawakunisusa, walinisaidia mpaka nikawa fresh kabisa. Kwa baadaye nikawa nimetoka pale, kwa maana walishindwa kunitumia, maana kwenye dirisha dogo kama hivyo walikuwa na malengo ya kunitumia. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda Temi, timu kama timu ya mtaani, Temi FC. Baadaye nikatoka pale, nikaenda St. Alice Sport Academy. Nikatoka pale. Juzi kukaja Safari Lager, Safari Lager trial kama trial, Safari Lager Cup. Tukaitwa pale. Mimi kwa kuwa napenda pale nikajitokeza tena kwenda pale kujaribu chochote kitu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa wachezaji 356. Magolikipa tulikuwa kama 13 hivi. Nilishinda wa kwanza kwenye mashindano yao ya Safari Lager Cup. Yeah. So mimi ni mtu ambaye sikatagi tamaa. Niliposhinda pale Future Star, wakaniona pale, wakaongea na mimi kuhusu kunitumia kwenye mashindano yao ya East Africa Chipukizi Cup ambayo yameisha juzi hapa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi pale. Tulipoteza mechi moja kwenye yale mashindano ya Chipukizi Cup. Kwa hiyo tukawa tumepoteza kuchukua ubingwa wa Chipukizi Cup. Wenzetu wa Zanzibar, JKU, ni bahati tu. Kwa kweli mimi
Aliletwa golikipa mwingine au alisema bana, sisi kwa mahitaji yetu na hali yako ilivyo sasa hivi kuendelea kwako na changamoto?
Baada ya mimi kupata injury walishindwa kwa sababu malengo yao ilikuwa sio mimi nikakae pale. Walikuwa kama unavyoona Tabora sasa hivi imetuchukua sisi kwa ajili ya kuivusha. Yani Tabora iko kwenye hali mbaya, iko nafasi ya mwisho. Pani ya kufikiria kwamba nini tufanye ndo kama hivyo unavyoona.
Na kuona Mbuni walikuwa wanataka dirisha dogo kupata wachezaji ambao watawatumia kuwavusha kupandisha ligi kuu. Ya kwa sababu nilipopata injury ikashindikana namna ya kufanya. Sio kwamba mimi nilikosa, yani mpaka sasa hivi ninavyoongea niko nao vizuri na nikijisikia kufanya mazoezi nao nafanyaga nao mazoezi kabisa. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda Future pale tumechukua Plate Cup. Kwa nimefanya vizuri. Kwa kama nilivyokuambia Safari Lager napo nimefanya vizuri. Niliposikia hii nilishtukizwa mimi. Maana niliambiwa tarehe 6. Tarehe 6 mimi sikuwepo na nauli ya familia zetu kama unavyojua. Ya nikawa sina nauli, nikasema nafanyaje? Sasa braza wangu namshukuru sana, kuna braza wangu tu ambaye sio ndugu yangu, sio nani, nikamweleza shida zangu braza Rukuba. Akunipepesea wala kufanya nini, ni Mungu tu, nadhani bahati ilikuwa ni yangu tu. Nilipomwambia kuhusu hilo kwamba nimepata ripoti za kwamba Tabora United wana trial, ilikuwa ni saa 5. Saa 5 hiyo hiyo akanitumia nauli. Na huo huo muda mimi nilikuwa nyumbani, nikatoka hapo hapo hivyo hivyo nilivyo kwenda stendi. Nimetoka saa 6 Arusha, nimefika saa 9 Tabora. Kesho yake hiyo kuamkia ambayo ni jana sasa. Yaani sijalala, nililala stendi saa 9. Saa 9 usiku. Yaani nimetoka saa 5 Arusha, nimefika saa 9 usiku Tabora. Kwa hiyo nililala pale stendi. Nikaamkia hapa, nikafanya trial. Mchujo wa kwanza sijakatwa, wa pili sijakatwa, leo asubuhi sijakatwa, jioni hatimaye. Namshukuru sana Brother Lukuba, maana bila yeye nisingefika hapa. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanyia haya, maana mimi sio bora kuliko wengine.
Pengine kitu gani ambacho utaifanyia Tabora United baada ya kusajiliwa na kupita kwenye trial yao?
Mimi kama mimi NICKSON naahidi kuwa tutafanya mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wametupa mwanga kabisa kwamba sisi tumewasajili kwa ajili ya kutuvusha. Umeona? Kwa hiyo sisi hatutoangalia tu kuwavusha, bali hata sisi tunahitaji kufanikiwa au kupiga hatua kwa sisi kama. Kwa hiyo sisi tutatumia nguvu zote. Mimi binafsi naiahidi nitapigana kwa jasho na vumbi mpaka nihakikishe Tabora United inabaki kwenye sehemu salama.
Tukushukuru sana.
Asante sana.